Omba Mungu achoka choka. Hiyo Mungu ameniambia kabisa sasa hivi hiyo haipo. Na kama waovu walikuwa wanatumia hilo lango ili tudharauliwe, tuonekane hatuna lolote.
Nimevuka salama kupitia kuhani wa njia aliyepakwa mafuta na mjumbe kizazi cha nne. Nimevuka salama kupitia kuhani wa njia aliyepakwa mafuta na mjumbe kizazi cha nne.
Sisi wenyewe tunatoa pa fedha, tunasema mheshimiwa, tunajenga darasa moja hapa au tunajenga madarasa mawili. Lakini sasa kama hatuna hela utajengea nini? Utajengea kusema Mungu Baba, niko mbele zako kwa jina la Bwana najenga darasa, litashuka sasa. Unahitaji utoe mfuko hapa, utoe nyekundu.
Kila siku nakwambia ndugu yangu, elewa, Mungu anapotaka kukuinua, kutengeneza maisha yako, anamwinua mmoja mbele yako. Tunakushukuru sana Baba kwa mjumbe wako kumleta kuhani wa njia. Nehemia Konkala, njia ya mlima ufahamu wa Eliya, kizazi cha nne. Tumeiona neema ya Eliya, tumepokea kibali cha mjumbe Eliya, tena tumepokea upendo wake, tumepokea neema yake mjumbe Eliya, kizazi cha nne. Kupitia Nehemia Konkala, kizazi cha nne. Tumeona mema yake Bwana, oh. Tumeona wema wake Bwana, oh. Na mafuta ya Eliya yanatiririka ndani yake. Tumeona upendo na kibali cha Eliya ndani yake, oh. Nilipopita kwenye shida, ulisimama pamoja na mimi. Nilipopita kwenye magumu, ulisimama pamoja na mimi. Ukaniombea bila kuchoka, ukanifundisha, ukaniongoza Baba. Ashukuriwe Bwana, ashukuriwe Baba, ashukuriwe mjumbe Eliya. Moyo wako wa upendo,
Ninautaka,
moyo wako wa kibali,
ninautaka,
moyo wako wa ujasiri,
ninautaka,
moyo wako wa ufuasi kwa Eliya.
ninautaka.
Amena, amena, amena. Mungu hawezi, Mungu kashatukanwa sana. Mimi sitaki Mungu tena endelee kutukanwa. Na baba aliapa Mungu hatatukanwa tena. Kwa nini Mungu atukanwe? Kwani sisi hatuwezi kufanya biashara tukapata fedha? Hatuwezi kulima tukapata fedha? Hatuwezi kwenda kuchimba madini tukapata fedha? Hivi haiwezekani jamani? Hatuwezi kujenga shule zetu, hatuwezi kuwa na hospitali tukahudumia wananchi.
Hilo ndilo neno lako toka kwenye kinywa cha kuhani wako.
Mimi nataka wivu wa Bwana. Na of course utajiri ni agano la kanisa. Waliotakiwa wawe na utajiri ni kanisa, ila waovu waliiba baada ya anguko la kanisa. Lakini waliokuwa watakuwa na maviwanda vyote, hiyo vision ya mabenki haya alipewa Ibrahim. Vision ya kulima kila kitu itakuwa sisi tuwe na lunch. Hata tukifanya masherehe hapa ng'ombe zimejazana tu, yani unaweza kulisha.
Kinywa cha kuhani kimejaa uweza wako, maarifa na ufahamu.
Sisi wenyewe tunatoa pa fedha, tunasema mheshimiwa, tunajenga darasa moja hapa au tunajenga madarasa mawili. Lakini sasa kama hatuna hela utajengea nini? Utajengea kusema Mungu Baba, niko mbele zako kwa jina la Bwana najenga darasa, litashuka sasa. Unahitaji utoe mfuko hapa, utoe nyekundu.
Neno lako linaponya, neno lako latakasa, neno lako latuweka huru.
Sasa maisha hayo wewe unayataka?
Maisha ambayo sasa hivi huna uhakika. Kuna wengine hapa ni wafanyakazi, mshahara usipopewa mwezi mmoja hali mbaya. Maisha gani hayo? Yaani huna uwezo, huna hata uwezo wa kudrive maisha yako hata kwa miezi miwili. Alafu tulizike namna hii, haiwezekani kabisa.
Haleluya, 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 haleluya. Kazi tumeziona, kazi zimesimama, kazi tumeziona, kazi zimesimama. Tupo salama sisi, tupo salama, tupo salama sisi, tupo salama, tupo salama, tupo na mfuasi wa Eliya, tupo salama, tupo na kuhani wa njia. Baba kanyaga twende, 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 kanyaga twende, twende, twende. Njia ya mlima wa ufahamu ipo juu sana. Makuhani twende, makuhani piga kazi, makuhani songa mbele. Hatuogopi, tuko na mjumbe ndani ya kuhani wa njia. Haya ya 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 he. Tunasogea, tunasogea, tupo juu sana. Tunasogea, tunasogea, tupo juu sana. Makuhani, njia ya mlima wa ufahamu wa Eliya, kizazi cha nne. Tumeambatana na yeye siku zote, acha tutambe. Tumepokea mafuta ya Eliya kupitia kuhani wa njia, neema ya Eliya. Haleluya, tupo juu, tupo juu, tupo juu, tupo juu, tupo juu, tupo juu. Nehemia Konkala Karmel,